Tunayempigia simu leo ni comedian fulani hatari sana.
Ndio.
Kuna siku moja alitoa skit ambaye anasema kwamba Wakamba wote ni descendants wa Nebukadnezar.
Ndio. Ndio. Ehe.
Watu anasema how?
Ndio.
Asema Wakamba wote ni descendants wa Nebukadnezar.
Wa Nebukadneza.
Ndio maana ukutana Mkamba unasikia tu Nesa, Nesa, Nesa.
Ndio. Nesa.
Tunayempigia simu si mwingine bali ni MrMbalamwezi.
Ndio. Kwa mpigo.
Comedian fulani amazing sana huyu jamaa. Tuone kama tampata kwenye simu. Tupige naye story.
Very famous pale TikTok.
Ah, anaua.
Na ana numbers.
Anaua.
Twende kazi.
MrMbalamwezi.
Yes.
Inakuwaje bosi wangu?
Niko shwari nashukuru kabisa.
Uko hewani Radio 47.
Aya, ya, ya, ya. Salimia watu, salimia watu.
Watu wamesalimika, wasalimie wao bwana.
Yes, Team Radio 47 muko vipi?
Sisi tuko poa.
Uko fiti.
Asante sana, tunashukuru Maulana kwa siku ya leo bwana.
Ehe.
Ai, mmefanya vizuri, at least nisikike hewani ya japo.
Bwana, kabla tuendelee, tupe moja tufe, tupe moja tu tufe.
Yes. Mimi sitaki kuua mtu jioni ya leo. Mafuriko ilitufanyia maajabu, acha watu wapomoe.
Unasema Wakamba ni watu wa Nebukadneza.
Wanasema ati unasikia wanapendanga kusema nesa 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 hiyo nesa. Hiyo nesa ndio nikasema ama hawa wako related na Nebukadnezar yule wa Biblia.
Mbalamwezi bwana, nashukuru sana kuchukua simu yetu leo hii.
Yes. Yes.
Ile sababu ambayo imefanya tumekupigia simu, kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau, ambayo tunapigia Mkenya simu alafu anatueleza story moja ambayo iliwahi kumtokea maishani mwake ambayo mpaka leo anaikumbuka.
Yeah. Okay. Yes.
Ndio maana tumesema tukupigie simu leo utupe nini ilikutokea maishani ambayo hujaisahau mpaka leo.
Yenye sijawahi sahau, yenye sijawahi sahau. Hey, kuna time
Mm.
nilikuwa nimepita mtihani, hiyo ni after form 4.
Mm.
Nimepita mtihani. Sasa unajua ile wakati ukipita mtihani tu unataka kwenda mbele.
Naam. Ehe.
Mm.
Unaweza kuwa hata mwalimu shuleni, hizo shule zako hapo around.
Ndio.
Yes, yes, yes.
Yes, sasa mimi nilipita mtihani, sasa bado nangoja kwenda chuo.
Ehe.
Mm.
Nikaambiwa mwalimu, nikaitisha nafasi ya kufunza kwa hizo shule ziko hapo around. Nilikuwa nafunza shule moja hapo, sitataja jina.
Mm.
Kwa unafunza somo gani?
Mimi nilikuwa nafunza agriculture na biolojia.
Ehe.
Ehe.
Naelewa sana mambo ya nguruwe akiwa mdogo anauma mama yake, unamng'olea meno, clipping hiyo.
Ehe.
Ehe.
Yes, so I was a teacher wa agriculture
Na
Ehe.
na biolojia.
biology. Yes.
Kabla uende chuo.
Yes, kabla after form 4 tu, kabla ujoin
Mm.
Nyakati hizo zilikuwa sana hizo.
chuo kikuu. Saa hizi TSC walitoa hiyo, kama hujafanya ukufunzi hapana onekana shuleni.
Ehe, ikawaje?
Lakini mi hiyo time bado hawakuwa wamekaza sana, tulikuwa tunafunza tu, bora tu umepita unataka kujoin.
Mm.
So mi nilikuwa mwalimu hapo, lakini shida ilitokea pale, pesa nalipwa ilikuwa kidogo,
Ehe.
Mm.
ilikuwa kitu 6,000 hapo.
Okay.
Kwa mwezi.
Sasa hii pesa kubudget nayo, uvae kaunda, ukae kama walimu wengine wanalipwa na serikali, ilikuwa kibarua.
Ehe.
Unalipwa kidogo, lakini lazima ukuwe na kiatu inang'ara, wanafunzi waone, ukuwe na muonekano ya mwalimu.
Au sio?
Mm.
Sasa hapo ndio nikaona ikakuwa ngumu, nikasema hii pesa wacha nisanye sanye, nikanunua pikipiki second hand.
Ehe.
Okay.
Sasa hii pikipiki second hand, mimi ni mwalimu, lakini sasa zile siku shuleni nafanya bodaboda.
Ah.
Okay.
Sasa kitu ilitokea mbaya, siku moja nikapigiwa tu simu, mwalimu, leo
Mm.
Eh.
ukuje late kidogo, usikuje mapema, ukuje late kidogo, kuna maneno bado tunajadiliana na walimu wenzangu. Huyo ni head teacher ananipigia,
Ehe. Ehe.
Mm.
sema ukuje late. Nikasema ai, Sasa mi nikaenda tu bodaboda juu alisema nikuje late kidogo, nikaenda shule kitu saa 5 hivi.
Yes.
Naam.
Wakaniweka ofisini, wakaniambia, "Mwalimu, you know teaching is a noble profession, na wewe kuna vile unaharibu.
Yes.
Unafunza hapa na tena unasikia unafanya bodaboda. Sasa mahali imefika, tulikuwa tunaomba kwa heshima tukusimamishe kidogo ufanye bodaboda."
Eh.
Nikasema ni ngumu kweli. Ah, hiyo ndio siwezi sahau. Niliachana na ualimu nikakuwa mtu ya bodaboda,
Eh.
Ukapiga bodaboda swaya.
ndio nikakuja Nairobi kutafuta sasa, na hata TSC wakasema wataki mtu hajafanya TSC mambo ya ualimu atoke shuleni kabisa.
Eh.
So hata haijakuuma sana.
Ah, iliniuma hiyo time juu nilikuwa naona niko nalipwa huku na tena bodaboda pia inaleta.
Au sio?
Hiyo sijawahi sahau mwanangu.
Walikwambia usichanganye ualimu na vitu vya ajabu ajabu. Lakini
Unafanya bodaboda saa zingine hata unabeba pia wanafunzi. Hiyo haiwezekani.
wewe kuna kitu hujatuambia kwa sababu si bodaboda atengezaga pesa mingi, hata wakati mwingine inafika hiyo mshahara ya mwalimu.
Lakini unajua pesa hata ikiwe mingi alafu tena uongezee wengine juu bado ni tamu.
Nitakuwa tamu sana.
Inakuwa tena tamu zaidi. So ile ya ualimu na ya bodaboda zilikuwa zinakutana, kwanza zinagoteana kwanza, unasikia uko sawa.
Eh. Shida unabeba wanafunzi.
Ah, bana nilifurishwa shuleni tangu hiyo siku sijai tena kuwa mwalimu.
Eh.
Nikawachana nayo kabisa.
Bwana, asante sana Mbalamwezi kuongea nasi bro.
Thank you sir. Thank you so much team Radio 47, mko juu.
Bwana, tupigie kura katika Kuza Awards bwana, sawa?
Asante sana.
Kuna vile mtu anaweza piga kura kama tatu hivi juu ninaona naweza jirudia.
Au unapiga moja tu.
Kama uko na laini tofauti unaweza jaribu.
Andika Kuza, tuma kwa 15601 bas.
Sawa sawa. Kuza, Kuza 15601. Wacha niandike niko
Unatuma kwa SMS ambayo ni 15601.
sawa sawa, wacha nifanye tu hivyo sasa hivi.
Asante sana MrMbalamwezi.
Thank you so much bro.
Kwa mpigo tena zaidi. Hii
Si ya kusahau. Alikumbusha mbali sana.
Hii si ya kusahau.